Leo hapa tumewaita, tutakuwa tuna tukio ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu zaidi ya miezi miwili baada ya benki yetu kuanzisha kampeni ya Deposit and Win ambayo tulikuwa tunasema twende tukaliamshe Misri. Kampeni hii imeanza mwezi wa 4 na mwezi wa 5 kwa muda wa miezi miwili kama nilipokuwa nimesema awali, na tulikuwa tunawashirikisha waliokuwa wateja na ambao hawakuwa wateja wetu katika kuweza kufungua akaunti na kuweka fedha kutokana na vigezo tulivyokuwa tumevielezea hapo awali kwa ajili ya kuweza kufanikiwa kuingia katika hii draw tunayoichezesha leo. Na mbele yenu hapa tunaye mwakilishi kutoka Gaming Board ambaye atakuwa anashuhudia zoezi letu. Zoezi letu litakuwa limegawanyika katika sehemu mbili: washindi waliopatikana mwezi April, washindi wawili, na washindi ambao wamepatikana mwezi Mei ambao watakuwa ni washindi watatu. Kwa hiyo jumla ya leo tutabahatika kuwa na washindi takriban watano watakaofanikiwa kwenda kuishuhudia na kuishangilia timu yetu ya taifa katika mashindano ya 2019 AFCON kule Misri. Hivyo basi bila kupoteza muda, mbele yenu hapa tunao viongozi wetu kutoka idara ya wateja wakati na wadogo. Tunaye Mr. Mwinyi ni cluster head wa Dar es Salaam, na tunaye pia Gertrude naye pia ni cluster head kutoka idara ya wateja wakati na wateja wadogo wa benki ya Exim. Bila kupoteza muda, nadhani tunaweza sasa tukaanza zoezi letu tukianzia mwezi wa April ambapo waliobahatika kuingia kwenye draw hii ni zaidi ya wateja 25,000. Kwa hiyo tutapata kwa mwezi wetu April tutapata wateja wawili watakaokuwa washindi wetu wa leo, na tutafanikiwa basi kuwajulisha na kwa kuwapigia simu live kuweza kuwaambia ni nini wamejishindia.
Halo?
Halo, habari za asubuhi.
Nzuri, habari yako?
Salama bwana, mimi naitwa Mr. Abdurrahman Nkondo.
Nani?
Naitwa Abdurrahman Nkondo, napiga simu kutoka Exim Bank makao makuu.
Ndio.
Naongea na nani tafadhali?
Naongea na Asmani.
Asman Hassan Mjeja.
Ndio.
Mr. Asman Hassan Mjeja, wewe ni mteja wa Exim Bank?
Ndio.
Basi tunashukuru na napenda kutumia nafasi hii kukutaarifu kwamba umekuwa ni miongoni mwa washindi wetu wa kampeni ya Deposit and Win kwenda kuishangilia timu ya TaifaStars mwezi huu nchini Misri.
Ndio. Ehe.
Sijui wewe sasa hivi unaongelea kutoka eneo gani?
Manyara.
Unaongelea kutoka Manyara.
Ndio.
Manyara Arusha, si ndio hivyo eh?
Ndio.
Basi tutapenda ndani ya siku hizi mbili kati ya leo na kesho
Ndio.
uende katika tawi letu la Babati, Exim Bank Babati, Exim Bank Karatu.
Ndio.
Ukishafika pale tutakupa utaratibu mzima wa kuweza kuchukua zawadi yako. Zawadi yako ni tiketi ya kwenda na kurudi Misri, gharama zote za visa na hela ya kujikimu ukiwa kule kwenye kuangalia mechi ya ufunguzi ya TaifaStars.
Ndio. Sawa sawa.
Je, unajionaje? Una nini unafikiria baada ya kupata zawadi kama hii?
Ah, nimefurahi sana.
Umefurahi sana eh? Basi na sisi tunashukuru kwa kuwa mteja wetu na pia tunakutakia kila laheri.
Ndio.
Endelea kupata huduma zetu bora za Exim Bank. Asante sana Mr. Asmani.
Asante sana.
Mimi naitwa Abdurrahman Nkondo kutoka Exim Bank. Naongea na nani tafadhali?
Sasa sijui umempigia nani kama hujui unaongea na nani?
Mimi nilikuwa najua naongea na Msimu Bakari Nguruka.
Ndio huyo huyo.
Jina lako la mwisho ni nani tafadhali?
Ngaruka.
Ngaruka. Asante Ngaruka.
Mm.
Na sijui unaongea kutoka maeneo gani sasa hivi?
Kwani kinachohitajika ni kitu gani exactly?
Kinachohitajika kutoka Exim Bank ni kwamba umekuwa ni mshindi wetu wa bahati nasibu wa kampeni yetu tulikuwa tunaita Deposit and Win, ambapo umechaguliwa kwenda kuishangilia timu ya TaifaStars nchini Misri.
Ndio. Mhm. Oh.
Ndio, ndo maana tumekupigia simu. Sasa ndo maana nasema sijui jina lako kamili unaitwa nani tena dadangu?
Msimu Bakari Ngaruka.
Ngaruka, asante sana. Wewe ni mteja wa Exim eh?
Ndio.
Na nilikuuliza uko wapi, sijui sasa hivi unaweza ukaniambia uko wapi?
Niko Dar es Salaam.
Uko Dar es Salaam.
Ndio.
Asante sana Msimu, tungependa basi kati ya leo na kesho uweze kuja makao makuu hapa ya Exim Bank Posta floor ya pili,
Ndio. Ndio. Ndio.
na utauliza watu wa idara ya masoko, marketing department.
Ndio.
Na kama hautojali, sijui umri wako ni miaka mingapi?
Umri wangu ni miaka 37.
Miaka 37. Tunashukuru sana.
Ndio.
Zawadi ambayo utaipata ukija hapa ni kwamba utapata tiketi ya kwenda na kurudi nchini Misri.
Ndio. Ndio.
Utabahatika kuangalia live mechi ya TaifaStars, lakini pia tutakulipia gharama zako za visa na kukupa gharama za kujikimu utakapokuwa nchini Misri.
Ndio. Okay. Ndio. Wow.
Je, unajisikiaje kwa baada ya kupata hizi taarifa kutoka Exim Bank?
Asante sana. Kwa kweli najisikia furaha sana kwa sababu sikutegemea.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nashukuruni sana, najua hii ni nafasi nzuri sana kwangu kwa sababu sijawahi kutoka kwenda huko.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo najua ni kitu kizuri sana kwangu. Nawashukuru sana.
Asante, usio na shaka Msimu, Exim Bank ipo leo kazini kwa ajili ya kesho yako, na pia tunapenda uendelee kufurahia huduma za Exim Bank. Tunashukuru sana.
Nashukuru sana. Umesema inabidi nije second floor headquarters, ndio hivyo?
Ndio, ndio.
Okay, na nikienda pale nawaona watu wa masoko.
Watu wa masoko.
Hakuna mtu maalum ama nasema tu mtu wa masoko?
Ukiuliza mtu wa masoko utamuuliza Abdurrahman.
Abdulrahman Fundo ama?
Abdurrahmani Nkondo.
Au Nkondo, okay.
Ndo mimi, yes, ndo mimi tunayeongea kwenye simu hapa.
Sawa. Okay. Nashukuru sana Abdulrahmani.
Na sisi tunashukuru, tukutakie siku njema Msimu.
Okay, na mimi naomba nikutakie kazi njema.
Asante sana.
Halo?
Halo, habari za asubuhi.
Salama kabisa.
Mimi naitwa Mr. Abdurrahman Nkondo, napiga simu kutoka Exim Bank makao makuu. Sijui naongea na nani tafadhali?
Hapo naongea na Deogratias Kesi.
Mr. Deogratias Kesi. Sijui Mr. Deogratias uko sehemu gani sasa hivi?
Nipo Arusha.
Upo Arusha?
Yes.
Asante sana. Je, wewe ni mteja wa Exim Bank?
Ndio maana nimekuwa na namba yangu.
Asante sana Mr. Deogratias, dhumuni la kukupigia hii simu ni kukujulisha kwamba wewe umekuwa ni miongoni mwa washindi wetu watano wa bahati nasibu ya Deposit and Win. Hivyo basi utafanikiwa kwenda kushangilia timu yetu ya TaifaStars katika michuano ya AFCON 2019 nchini Misri.
Okay.
Yes, na sijui unajisikiaje baada ya kukupa hizo taarifa?
Najisikia furaha kama ni kweli.
Sawa basi, sisi tuko hapa tunakupigia, ni kweli kabisa, na tungependa kati ya leo na kesho, siku hizi mbili, uweze kutembelea tawi letu lolote la Arusha kuweza kuchukua zawadi yako, ambapo tutakulipia tiketi ya kwenda na kurudi, tutakulipia visa, lakini pia tutakupa hela ya kujikimu ukiwa Misri.
Ndio. Ndio. Okay. Okay.
Basi tunashukuru sana. Je, unajisikiaje baada ya kupata taarifa hizi Mr. Deogratias Kesi?
Nasikia raha. Sasa kwa hiyo nikienda ofisini pale niwaambie nini?
Wewe ukienda utajitambulisha na utaambiwa kwamba umepigiwa simu kuwa ni mshindi wa kampeni ya Deposit and Win kwenda kuishangilia timu ya TaifaStars nchini Misri.
Branch manager wa Arusha anaitwa nani?
Ukifika branch yote ya Arusha pale utajitambulisha tu.
Hamna shida.
Okay, asante sana, tunashukuru.
Halo.
Halo, habari za asubuhi mkuu.
Safi sasa hivi.
Salama, mimi naitwa Abdurrahman Nkondo, napiga simu kutoka makao makuu ya benki ya Exim. Naongea na nani sijui tafadhali?
Naongea na Musa Hamisi.
Musa Hamis Mohamed. Musa Hamis Mohamed, wewe ni mteja wa benki ya Exim eh?
Ndio.
Na hivi sasa unaongea kutoka sehemu gani?
Naongea kutoka mtaa wa Kiangu Mtwara hapa.
Unaongelea kutoka mtaa wa Siangu Mtwara. Basi ndugu yangu Musa, tunapenda kuchukua nafasi hii kukutaarifu kwamba umekuwa mshindi wa bahati nasibu yetu ya Deposit and Win Kwenda kuishangilia timu yetu ya TaifaStars Misri mwaka 2019.
19.
Yes, wewe umekuwa ni miongoni mwa washindi wetu watano ambao mtafanikiwa kuongozana na kwenda kushangilia timu ya taifa kwa AFCON mwaka huu Misri. Sijui unajisikiaje baada ya kukupa taarifa hizo Mr. Musa?
Najisikia vizuri sana sasa.
Unajisikia vizuri sana eh?
Najisikia vizuri sana.
Halo,
Halo, habari yako kaka?
salama vipi?
Mimi naitwa Abdurrahman Nkondo, napiga simu kutoka Exim Bank makao makuu. Naongea na nani tafadhali?
Wewe nani?
Naitwa Abdurrahman Nkondo, napiga simu kutoka Exim Bank makao makuu. Naongea na nani tafadhali?
Naongea na Justin.
Justin Elias Tembo.
Yeah.
Justin Elias Tembo, sijui sasa hivi tunavyoongea huko maeneo gani?
Sasa hivi niko Morogoro.
Huko Morogoro. Bwana Justin Tembo, hongera, tunakupigia simu hii wewe ukiwa ni miongoni mwa washindi wa bahati nasibu tuliokuwa tunaiendesha kwenye kampeni yetu ya Deposit and Win. Hivyo basi umekuwa ni miongoni mwa wateja wetu watakaoenda Misri kwenda kuishangilia timu ya TaifaStars katika mashindano ya AFCON.
Okay, asante sana, asante sana. Taratibu zinakuwaje?
Okay, unasema unaongea kutoka Morogoro na unaishi Morogoro?
Hapana, niko Arusha lakini nimeenda Morogoro mara moja.
Uko Arusha na umeenda Morogoro mara moja. Basi taratibu zilivyo ni kwamba kati ya siku na leo ukituambia ulipo, tutakwambia ni wapi unaweza ukaenda kwenda kupata zawadi yako.
Yes. Okay. Na niko Morogoro saa hizi ndio naelekea Dar, hivi ndio natoka Morogoro hapa, sijui nifike Dar kwenye tawi lako.
Basi tutaomba kesho muda wowote kuanzia saa 2:30 mpaka saa 11 ufike makao makuu ya benki yetu Dar es Salaam na uonane na watu wa idara ya masoko.
Asante sana, asante sana.
Zawadi yako ni pamoja na tiketi ya kwenda na kurudi Misri, lakini pia tutakugharamia huduma zako za visa pamoja na huduma za kujikimu utakapokuwa Misri.
Sawa sawa.
Maelezo mengine ya ziada utayapata utakapokuwa umekuja hapa ofisini kwetu, floor ya pili, idara ya masoko.
Asante sana.
Unaweza ukatuambia unajisikiaje baada ya kukupa hizi taarifa?
Mimi najisikia furaha sana na nitaendelea kuitumia hiyo benki. Nimeona kuna vitu vingi na wajali wateja sana.
Ni kweli benki ya Exim ipo leo kwa ajili ya kesho yako, kwa hiyo tunaomba uendelee kufaidika na huduma zetu za benki.
Asante sana. Basi nikifika Dar es Salaam nitakuja makao makuu.
Asante Mr. Justin, karibu sana.
Haya, asante.
Siku ya leo ndio ilikuwa siku ya tamati ambayo tumeweza kuwapata washiriki, na tulivyokuwa tukitoa matangazo tulipanga kuwa na washiriki wawili kwa ajili ya mwezi wa 4 na washindi watatu, washindi wawili kwa mwezi wa 4 na washindi watatu kwa mwezi wa 5. Na leo tumefanikiwa kupata hilo, na yafuatayo ni majina ya washindi wetu kwa mwezi wa 4. Mshindi wa kwanza anaitwa Bwana Musa Hamisi Mohamed. Huyu ni mkazi wa kule Mtwara, na tumefanikiwa kuzungumza naye, amefurahi sana kwenye hilo. Mshindi wetu wa pili ambaye amepatikana ni Bwana Athumani Hassan Njeja. Huyu yeye ni mkazi wa kule Manyara, kwa hiyo ataweza kutembelea kwenye tawi letu la Karatu au Arusha. Hao ndio walikuwa washindi wawili kwa mwezi wa 4. Kwa upande wa mwezi wa 5 tumepata washindi watatu ambao mshindi wa kwanza anaitwa Bwana Deogratias M. Kes, ambayo yeye ni mkazi wa kule Arusha. Kwa hiyo tumeshukuru kupata washindi kutoka Arusha pia. Mshindi wa pili kwa mwezi wa 5 anaitwa Msimu Bakari Ngamka. Huyu ni mwanadada na tunashukuru pia kwa sababu katika kundi la washindi ni vizuri kuwa na washindi ambao pia wana mchanganyiko wa aina hiyo. Kwa hiyo yeye ni mkazi wa Dar es Salaam na atafika katika makao makuu yetu. Mshindi wetu wa tatu kwa mwezi wa 5 anaitwa Bwana Justin Elias Tembo. Yeye ni mkazi wa Arusha lakini kwa sasa yuko safarini kutoka Morogoro, hivyo ataweza kutembelea makao makuu na kupewa zawadi yake. Kwa kiufupi, zawadi ambayo ilikuwa inashindaniwa kwenye hili kwa hao washindi wote watano watakuwa wanapata ni kwamba kutakuwa na tiketi ya kuwa Tutawafikisha Misri na kurudi, na nia na madhumuni ni wao kwenda kushiriki kuangalia TaifaStars ambayo inashiriki katika mashindano ya AFCON mwaka 2019. Na ukiunganisha na tiketi tutatoa gharama zote za kuishi kule, kwa maana malazi pamoja na gharama nyingine za kujikimu, na hii ni kwa muda wote ambao watakuwa kule mpaka atakapokuwa amerudi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.